Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tupike viazi vya karai vyenye masala katikati. Mwanzo mimi hupenda kushambua viazi ndio nivibandike, lakini unaweza ukaosha viazi na ukavibandika hivyo vikiwa na maganda, kisha ukabambua maganda baadaye. Utakata desired size kama hivi, tutaviosha vizuri, tuvibandike viazi motoni vichemke mpaka viive, lakini visivuruguke, viive kama hivi vikiwa vigumu. Utadrain haya maji yaliyosalia. Kisha kwenye masala ya katikati ama pilipili ya katikati tatumia chilies. Chilies kwa sababu inawasha nitatumia nusu kijiko, alafu utatia na paprika vijiko viwili. Paprika inaleta harufu nzuri na pia huwa haiwashi, inapunguza muwasho. Tatia na chumvi, tukamulie na kipande kimoja cha limau. Mimi napenda paste yangu iwe nzito nzito, sipendi iwe maji maji sana, ndo maanake nimetia kipande kimoja cha limau. Itakuwa nzito kama hivi. Alafu viazi vyetu bado vipo moto, tutavimimina kwenye sinia ili viweze kupoa kwa haraka. Kisha utapasua kiazi katikati kama hivi, unapasua lakini haifiki mwisho, unaona. Tatia ile paste ya masala ama pilipili katikati, alafu ile excess tutaipangusa kama hivi. Basi tatia masala kwenye viazi vyote, na nimebakisha viazi kidogo kwa ajili ya mtoto wangu ambaye hali masala. Alafu utatumia unga, mimi napenda unga wa butterfly gram flour, tatumia gram flour. Ukitumia gram flour si lazima uongeze na unga wa ngano, lakini kama unapenda unga wa ngano basi utaongezea kwa juu. Lakini mimi nikitumia gram flour huwa sitii unga wa ngano. Tatia na chumvi kidogo na maji, kisha tutachanganya iwe isiwe maji maji sana na wala isiwe nzito sana kama hivi. Kisha tutatia viazi kwenye mchanganyiko wa unga wa dengu ama gram flour. Kwenye mafuta yaliyopata moto tutaanza kuvichoma viazi vyetu. Basi tutavitia vote, tuviache viive. Vikishaiva upande wa chini tutavigeuza ili upande wa juu nao pia uweze kuiva. So hapa pande zote mbili zimeshaiva, tutatoa viazi kwenye karai. Basi na mimi leo viazi vyangu nitavilia na ukwaju pamoja na chatini cha maembe. Karibuni tena jikoni kwangu, mapishi mengine siku nyingine inshallah. Kwaherini.